Shida nini?
Hayupo. Hayupo. Sifanyi kazi chini, lakini juu yake kumbatia mke wangu. Naona haya nitakutizama mke wangu. Asante.
Huu wote ni ukaidi wako.
Kibibi mke wangu.
Kama ungenisikiliza mimi maneno ambayo nilikuwa nakwambia, yasingekukuta.
Ushanisaidia mke wangu. Nashukuru. Nashukuru.
Au ndo kwa vile nishakwambia kwamba nawapendeni, kwamba lolote litakalotokezea mna uhakika kwamba mke wangu atakuja hapa atasaidia, si ndio?
Basi nataka mimi nifanye nini?
Una cha kufanya na huko kote hakuna hakufanyi kazi. Washakuweka kitandani, na ndo kasha kwa tena atakaje kuua, unafanya nini kwa mfano? Atakifanya kitu gani? Kukusaidia tu labda.
Naambia.
Lakini kwa sharti moja. Nitakusaidia maradhi yako ambayo uko nayo, kwa uwezo wa Mungu utapona. Lakini ukishapona tu ukawa na afya yako nzima
Madhubuti.
madhubuti, uambie na wenzako mrudizeni Unguja. Kakuzamirieni vibaya kama
Ukutaka kumsaidia. Hutaki kumsaidia mke wangu. Niache nife, niache nife, niache nife. Lakini kazi ndio nileta hapa sijaifanya. Mimi nimekusudia mke wangu kumkamata ankali, nimpeleke Unguja akiwa mzima au amekufa. Sasa mimi nitakwendaje? Aibu gani? Sisi ni askari. Tunataka kulinda, tunatakiwa kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa ikiwa tutashindwa askari, nani ataiweza kazi hii?
sasa usalama na raia si na mali zao, hali hiyo ambayo wewe ulikuwa nayo unalindaje kwa mfano?
Wacha nife, wacha nife, wacha nife, wacha nife, lakini nitakufa najua juu ya kazi yangu. Wacha nipelekwe kule maiti. Wenzangu wataifanya kazi na hawarudi hawa. Hawarudi mpaka tumrudishe anko akiwa maiti. Hawarudi. Unaweza nisaidie bibi? Huwezi, niachie nife. Niachie nife. Nakufa kwenye kazi yangu. Nakufa shujaa. Napigiwa mizinga mimi Unguja. Kopa, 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 napigiwa kule. Lakini sio nife nini nidhalilike kinini. Wacha. Acha nife. Wewe. Kashaondoka. Kashaondoka, kashaniacha. Kashaniacha. Ona basi niachie kwanza bora nizungumze. Niachie utaninjia alafu utanichana nywele, hebu niachie nizungumze na watu kwanza. Acha tu. Au kushachoka?
Ah, zungumza. Ah, zungumza.
Sasa kabla ya kwenda kunywa chai, nilikuwa nangoja nyinyi mbadilishe nguo, mkoge. Na mimi alhamdulillah shakoshwa, shanikosha alhamdulillah. Najisikia niko fresh. Kwa juu niko mzima kweli kweli. Lakini chini ya mtihani. Sasa nilipoondoka hapa palitokea mtihani ambao kwa huyu bwana sijamhadithia, nasema mpaka mjini yote, na bahati nzuri kamanda naye kaja kutoka Chake Chake. Wakati mmekwenda hospitali alikuja anko hapa. Alipokuja kaja na kisu kutaka kunimaliza, na kwa kweli thanks God kwamba kumetokea kitu cha miujiza ambapo sikukitegemea. Mke wangu aliingia ghafla kimaajabu. Bwana yule anataka kunichoma kisu, kisu kimeganda hapo akikudondoka, akaondoka. Sasa nachosema kwamba mnapoondoka na huyu kalazwa, huyu alichoki anafanya hapo kalala, basi kalazwa, kafanya mambo makubwa. Alikuwa na jamba utafikiri ka. Sasa nataka kuambia mnapoondoka kuendeleza shughuli zenu, mimi maisha yangu yako hatarini. Kwa hivyo mtajua amua nini cha kunisaidia sasa hivi, kwa sababu siwezi kitu hapa.
Target. Hiyo ni target.
Kivipi?
Ehe. Kwa sababu tumeshajua kwamba tukiondoka sisi ankale anakufuata nyuma. Sasa tutahakikisha kwamba siku yoyote tutakapoondoka kwenda safari, tunahakikisha tunakuachia silaha. Akija tu wewe unamaliza.
Sawa sawa.
Good idea. Kwa sababu wakati namshtua huyu bwana, naambia nimemlaza. Sasa mimi huku nafanya kazi, huku hakupo, lakini huku nazo nguvu. Na ni kweli ningeweza kuchomoa kitu hapa nikamtwanga.
Ungemaliza.
Yeah.
Maneno.
Tunakwambia target. Kwa hiyo basi wacha sisi tukanywe chai.
Mimi kanywa chai.
Basi.
Endelea sasa.
Ngoja kile kitana sije makeka.
Mafuta yashaenea.
Ah, mafuta tayari. Mafuta tayari. Sasa wewe
Nikuje kuza mafuta kwanza mpaka maunga mtu laini.
Asalamu alaykum Sheikh.
Tutauana. Ilikuwaje? Unanivamia kwenye gari tena kwenye mwendo, umekusudia nini?
Na wale wenzako uliopeleka kule kwenda kupambana na vitu ambavyo si saizi yao, mbona huwazi?
Sasa wanawajibika.
Yaani wao wanakula bata huku wao wanawajibika, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, katika wale uliowapeleka, huyo uliomweka kama ndo mkuu wao kashalazwa kitandani. Hema. Na kama nilivyokuambia, akifa mmoja, Shehe, akifa mmoja nitakuvuruga.
Sasa lakini hivi tutauana kwa sababu mimi ninakuja kwenye mwendo, mimi ninavyojua kiti kinaomba ruksa. Wewe unaingia tu humu ndani, tutauana namna hivi. Sasa ugeni huo ukipata faida gani? Kishaondoka. Hii balaa. Balaa kubwa.
Halo kamanda.
Afande.
Naam.
Habari za saa hizi?
Sisi hatujambo.
Huyo mgonjwa vipi huyo alolazwa?
Huku mbona hakuna tatizo?
Mimi ninajua kila kitu. Hebu niambie nani anaumwa hapo? Nani anaumwa tulikojua kitanda?
Nani kakwambia kamanda?
Usishangae kwa mimi kwa nini nimejua. Mimi nimejua ghafla, nimejua, ninajua kwa nini nimejua. Na mimi na simu za upepo sasa zinaniletea habari.
Kamanda, umepata habari na nani?
Nimepata habari kuwa ni robot yupo kwenye kitanda.
Alipata matatizo wakati tuko mazoezini. Kaumia kipande cha chini chote ka paralyze.
Kila kitu hakifanyi kazi.
Ni kweli.
Haya, sasa sikiliza, mrejesheni huyo, mrejesheni haraka, haraka arudi.
Tulimwambia lakini hajataka kurudi. Akasema hakubali mpaka amuhitimishe uncle.
Sasa abaki afanye nini? Na huko hawezi kitu, sasa hawezi kitu. Abaki afanye nini afanye? Mbona mnanichanganya kichwa? Afanye nini sasa huko?
Kamanda kakataa, tumemwisha tumrudishe lakini kakataa.
Asije akafa huyo.
Na?
Asije akafa. Aya, asije akafa huyo bwana, asije akafa mtu huko. Mwambie mbe simu haipo karibu. Basi tunapofanya njia yote hiari yake kama hataki kuja. Akifa peke yake sio mie. Hiari yake. Haya bwana, haya fanyeni mnavyotaka, amri zangu hamzifuati. Imekuwa kila mmoja afuata, arudishwe, mnasema hataki kurudi. Haya basi, haya nimeshadishi.
Halo. Halo. Kamanda. Kamanda.
Lakini mnanitisha kwa sababu alfajiri hii kubwa, sasa hivi ni saa 10:30. Sasa mnaondoka alfajiri hii tena nyote, mnaniachia mazingira gani?
Unajua kwa sababu tumepata kijana alituambia kwamba atatupeleka anapopatikana ankali. Sasa sisi tunataka tuende tukafunge kambi huko leo mapema sana.
Lakini mimi ndio mnaniacha peke yangu, nakwendaje namna hii?
Hapana, sisi tulisema kwamba tukiondoka hatukuachi mtupu, kwa sababu tunajua kwamba tukiondoka tu ankali anakuja huko. Kwa hiyo tunakukabidhi silaha, akitokezea Unamaliza. Ukishamaliza sisi tupigie simu tuje tuchukue mzigo.
Tena mfyatue tasalamu alaikum usimpe. Hatukuachi. Tuko pamoja na wewe.
Niko madhubuti juu chini.
Yeah.
Nimeanguka.
Dua zako.
Yeah. Kwa hivyo mimi nikutakieni kila la heri.
Vipi, unajisikiaje?
Niko fresh.
Unaona mazingira ya kwetu?
Ya, yanapendeza. Yanapendeza.
Sawa. Sasa wewe rafiki yako kule alikokwenda sio rahisi kurudi.
Wale
Sio rahisi, lazima watakufa kule waliko. Hawezi kutoka.
hawatoki
Hawezi kutoka hata siku moja.
na viherehere vyao.
Na viherehere vyao ndio vimewapeleka wenyewe. Ninachokuomba wewe, naomba unikubalie tukitoka zetu hapa twende zetu Unguja.
Yalla. Mashallah. Nimekubali.
Umekubali?
Waache wafe na viherehere vyao. Tuache afe kule.
Ukifika kule ndio kusemaje kwa bosi wako?
Ah, wewe mimi ninajua pa kujitetea. Wewe waache wafe. Wataletwa maiti tuwapiga mizinga.
Eh? Wewe umekubali?
Nimekubali. Nimekubali. Asante.
Wewe tu, wewe tu, wewe.
Mawe hayo eh? Mawe ya kwenu makali. Mapenzi ya kwenu pia makali.
Vipi? Eh? Haniti tena. Au haniti bana. Subiri kitu gani bana? Ah, hakuna utamu. Nini bwana? Ah, nyie mnajua ninachokiendelea. Ina maana huyu sasa alikuwa akishirikiana nao hawa. Siku zote hizo sisi tunakaa kama tunamtibu kama mgonjwa. Halafu kumbe yuko mzima.
Robert, hebu tuulize, tueleze ilikuwaje na tulikuacha nyumbani mgonjwa.
Usaliti, usaliti.
Sio saliti ya leo.
Hebu tumsikilize.
Hamwezi kuamini. Miujiza Mwenyezi Mungu tu. Eh? Najua mliniacha kweli mgonjwa asifanyi kazi sehemu yote, lakini Mwenyezi Mungu alitoa rehema zake. Eh? Najua ilikuwaje?
Vipi, unajisikiaje?
Niko fresh.
Unaona mazingira ya kwetu?
Ya, yanapendeza. Yanapendeza.
Sawa. Sasa wewe rafiki yako kule alikokwenda sio rahisi kurudi.
Wale
Sio rahisi, ni lazima watakufa kule. Hawezi kutoka.
hawatoki
Hawezi kutoka hata siku moja.
na viherehere vyao.
Na viherehere vyao ndio vimewapeleka wenyewe. Ninachokuomba wewe, naomba unikubalie tukitoka zetu hapa twende zetu Unguja.
Yavwa. Mashallah. Nimekubali.
Umekubali?
Waache wafe na viherehere vyao. Tuache afe kule.
Ukifika kule ndio kusemaje? Kwa
Ah, wewe mimi ninajua pa kujitetea. Wewe waache wafe. Wataletwa maiti tuwapiga mizinga.
Eh? Wewe umekubali?
Nimekubali. Nimekubali. Asante.
Wewe tu, wewe tu.
Mawe hayo eh? Mawe ya kwenu makali. Mapenzi ya kwenu pia makali. Send, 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 send. Send. Send.
Utaenda. Usiniambie siendi, utaenda. Sio tulikubaliana?
Ndoto.
Na yale ni makubaliano. Tushakubaliana kwamba unaenda. Usiniambie siendi.
Niliota au ndoto? Hebu kwa kweli. Kweli?
Ndio kweli.
Ndoto ha? Sendi.
Hapa nimekuja kuchukua tu tuondoke.
Sendi, sendi.
Tushakubaliana na umekubali mwenyewe kwa mdomo wako. Sasa hivi usiniambie kwamba huendi.
Ilikuwa ndoto.
Ilikuwa sio ndoto.
Ndoto ya mchana hii basi. Ndoto ya mchana hii. Sendi. Na siendi nikaacha wenzangu hapa, siendi. Mimi hapa siondoki bila ya kumkamata anka nikaondoka na wenzangu. Sendi. Sendi.
Kwa nini wewe unamwokolea ukaidi ukaidi hivi? Wenzako nimekuambia huko mtoni na kutoka sio rahisi.
Sasa kama wale watakufa bora wafe. Ambalesi tutakuja kutuchukua maiti watatu na mgonjwa mmoja. Tutakwenda au haichukui ambalesi maiti na mgonjwa pamoja. Tutachukuliwa tutapelekwa moja kwa moja. Lakini kwenda bila wenzangu na ankali. Sendi. Sendi ndio niachie.
Kitu ambacho nakupenda wewe ni ukaidi na msimamo ambao uko nao. Ndio kwa mapenzi yetu mpaka sasa hivi bado yako imara kwa sababu ya msimamo wako. Sawa, basi nenda kasaidie.
Sasa nikasaidie vipi? Mimi nitaweza vipi kuondoka? Mimi hali yangu niko hivi. Niko kitandani sifanyi kazi huko kote sifanyi kazi. Sasa nitaondoka vipi? Na msimame. Tusichekane.